Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo Jumatatu, katika juma la pili la Majilio. Neno la Mungu lenye kutuongoza linatoka katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 17 mpaka ya 26. Mahali hapa ni pazuri na inatupasa kwa kweli tupasome sisi sote ili ujumbe wake uweze kutusaidia katika maisha yetu. Na mahali hapa panasomeka ifuatavyo: Ikawa siku zile Yesu alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi sasa ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, alimwambia yule mwenye kupoza, na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika lile alilolikalia au alilolilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Ndugu zangu, hapa ni mahali pazuri sana panapotueleza kwamba Yesu Kristo anataka watu tupone mwili na roho. Pona mwili na roho ni jambo ambalo Mungu ndilo ana uwezo nalo. Anaweza kutuponya katika mwili, anaweza kutuponya katika roho. Wanadamu mintarafu mwili wanatibu, na Mungu ndiye anayeponya. Mintarafu roho, mwanadamu anafanya toba na Mungu ndiye anayeponya kwa kusamehe dhambi. Kwa hiyo hapa tunaweza kuongelea mambo ya aina mbalimbali. Tungeweza kuongelea hapa habari za mpako wa wagonjwa, lakini tunaweza tukaongelea pia mambo ya kitubio. Tuongelee basi hili la pili, kitubio. Katika Injili tuliyosoma sasa hivi ndio inaonyesha wazi wazi kwamba mambo ya kusamehe dhambi ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kusamehe dhambi ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Sasa inapokuja swala la kitubio kama sakramenti, ni ukweli ule kwamba huyo mwenye uwezo wa kusamehe dhambi aliridhia, alitaka, alipenda uwezo huo utumike pia na wanadamu. Kwa hiyo uwezo ule aliupasia kwa wanadamu waweze kuondoa dhambi za wenzao. Ndio jambo hilo linalokwenda sasa katika kuasisiwa kwa sakramenti ya kitubio kama inavyoelezwa na Yohana sura ya 20 aya ya 19 mpaka 23, kwamba Yesu baada ya kufufuka kwake alipokutana na wanafunzi wake Aliwapulizia Roho Mtakatifu, akawapa zana yenyewe, akawapa uwezo wenyewe huo, yani Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ya kufungua dhambi za wenzao au la kufungia dhambi za wenzao. Ndio maana tunasoma hapo mahala aliwavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaowafungulia dhambi zao watakuwa wamefunguliwa, na wote mtakaowafungia watakuwa wamefungiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tuna jambo hilo la uwezo wa kuondoa dhambi. Uwezo ni wa Mungu, lakini mwanadamu amepewa, amekabidhiwa na Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, ni wakati wa majilio. Wakati wa majilio ni wakati mahususi wa kukabiliana na dhambi zetu. Tutumie sakramenti ya kitubio pasipo mashaka, kwa sababu dhambi zetu zitaondolewa, na uwezo huo ni wa Mungu ulio katika mikono ya watu sasa, kwa sababu Mungu mwenyewe aliridhia wawe nao. Kwa hiyo twende tukaungame dhambi zetu. Ni wakati wa kufanya toba, ni wakati wa kutengeneza mioyo yetu iwe katika hali ya usafi. Ikiwa tutaondoka sasa, iwe imekaa vizuri, tuingie katika uzima milele. Watu wengi sasa hivi katika kanisa, hata kanisa Katoliki ambalo ndani yake mna sakramenti ya kitubio, wanarudi nyuma kutumia sakramenti hii kwa sababu ya kufadhaishwa na maneno ya watu wengine. Watu wengine wale, hasa kwa sababu hawana sakramenti hiyo ya kitubio, wanasema maneno ya kuwakatisha tamaa wengine, hasa wakiwaambia kwamba wao hawawezi kuondolewa dhambi zao na mapadre, kwa sababu mapadre wana dhambi. Jambo hili ni ajabu kwamba watu wanalikubali, lakini hoja hii ni hoja ya ovyo kabisa. Dhambi za wanadamu zinaondolewa na Mungu mwenyewe, na wanadamu wanaotumia au wanaoadhimisha sakramenti hiyo wanafanya hayo kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa, ukweli tushike huu kwamba sakramenti zote zinafanya kazi yake si kwa kutegemea mwadhimishaji, ila sakramenti zote zinategemea jinsi zilivyoasisiwa na jinsi zinavyofanyizwa au zinavyofanywa vizuri. Wazee wetu walikuwa wanatumia neno au maneno ya Kilatini ex opere operato, kwamba sakramenti zikiazimishwa inavyostahili zinapata mafanikio yake na zinafikia malengo yake na ufanisi wake. Sakramenti hazifanyi kazi kwa kutegemea hali ya mwadhimishaji. Na jambo hili kama ni gumu kulielewa, basi mifano michache ifuatayo ieleweshe. Watu wanaosafiri katika basi kutoka mahali fulani kuja mjini Dar es Salaam au popote pale, wanafika si kwa sababu ya hali ya dereva. Hali yake dereva amevaa nini, amekuwa na sura gani, haifanyi au haiwezeshi basi lile kufika Dar es Salaam. Dereva hata aliye uchi anaweza kuwafikisha watu Dar es Salaam, madhali ameendesha gari inavyotakiwa, amekwepa, amefuata sheria za barabarani na kadhalika. Watu watafika Dar es Salaam na dereva wao asiye na nguo yoyote, watu watamstajabia dereva yule, lakini watu watakuwa wamefika. Kwa hiyo kufika kwa watu Dar es Salaam hakutegemei alivyovaa yule dereva. Vivyo hivyo, daktari mgonjwa anaweza kumtibu mtu akapata afya. Vivyo hivyo, mpishi asiyeweza kuona vizuri anaweza kupika chakula, chakula kile kikawa kizuri, wakala watu. Mwalimu mwenye safura au mwenye kifafa anaweza kuwafundisha watu wakafaulu. Kwa hiyo, kwa mifano hii hapa, sakramenti ya kitubio tusiogope. Hata kama padre ana hali mbaya, akisimamia vizuri hiyo sakramenti yake, akaifanya vizuri ex opere operato, wewe utapata maondoleo ya dhambi na utakwenda mzima. Hayo ya padre huyo na hali yake hiyo mbaya, atajibu yeye mwenyewe. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Hudhuria misa, hata kama padre unamuona Labda unadhani ana dhambi, nenda kaungame, hata kama unadhani padre mwenyewe ana dhambi, kwa sababu ufanisi wa sakramenti yoyote hautegemei mwadhimishaji, ila jinsi ilivyotendeka. Ex opere operato. Mungu mwenyewe aendelee kutusaidia, na Roho Mtakatifu aendelee kutuelewesha maana ya ex opere operato. Tumsifu Yesu Kristo.